Hebu ongea, kuwa mwazi. Yaani kuwa mwazi kwamba ni kipi ambacho unachokipitia ili tuweze kujua tunalitatua vipi tatizo.
Yes.
Sasa utakaposema huwezi kuongea ukae kimya, unategemea tunatatua vipi hilo tatizo?
Alafu yule mshenzi mwenye mapengo kama uchocholo yule, mbona anapenda kunifuatilia sana yule?
Mtoto unamzaa mzuri, unamlea katika maadili mazuri, anaharibikiwa ukubwani hivi kweli?
Mama nawe bwana.
Hey, yuko salon.
Ulimwaga nani kama unakuja saluni?
Yuko salon.
Wewe kelele siongei na wewe. Wewe ulimwaga nani kama unakuja saluni hapa?
Mimi naongea
Sio mama yako. Yaani sio mama yako, ni mama yangu mimi. Alafu acha shobo, una shobo sana wewe Maria.
Kulikoni? Maria, kulikoni?
Una matatizo gani mwanangu?
Eh?
Hebu sema basi. Okay. Sawa. Mume wangu, samahani. Naomba niongee naye.
Sawa mke wangu, mimi nimeelewa. Kwa hiyo nimewacha mpate kuongea. Uwe na amani mwanangu.
Sawa.
Mami niko ndani.
Sawa mume wangu.
Nimechoka kwa sasa.
Pole.
Mama, yaani kuna vitu sivielewi kabisa.
Kwa nini mwanangu?
Mama, mambo yangu yamekuwa magumu mno. Yaani mpaka nashindwa nifanye nini?
Mwanangu na wewe, yaani kuto kulalamika, wewe ndio unadeka mwanangu.
Mama, nadekea maisha.
Sasa maisha magumu babangu si kwa kila mtu.
Yaani maisha yanikung'uta, nasema nadekea mama.
Sasa maisha magumu babangu si kwa kila mtu. Mjomba wako leo kaingia. Kaka. Kakaangu kwema?
Kwema, mnaendeleaje?
Salama tu kakaangu, mbona ghafla?
Ya nilikotoka sio kuzuri kabisa. Sio kuzuri kabisa kwa sababu
Kwa nini tena kakaangu?
ndo tumefika huko dada. Kwani Maria hajakwambia chochote? Naona tu mmekaa hapa mnapiga story. Maria hajakwambia chochote ambacho Mataka amefanya juu yake.
Hebu kakaangu acha, hebu kwanza acha jazba. Hebu tulia. Niambie vitu nikuelewe.
Na tuliaje na wakati mtoto analia huko? Kila siku anamwaga machozi.
Mama.
Lakini mmekaa hapa mnapiga story tu.
Mama, hivi mjomba kaja kuongea mambo mengine au kaja kuongea utumbo?
Hebu nyamaza.
Ha?
Uwe na heshima. Mimi ni mjomba wako. Uwe na heshima. Sijaja kukufuata wewe. Nimekuja kuongea na dada.
Japokuwa wewe ni mjomba sawa, niwe na heshima nawe, lakini wewe unatakiwa uwe na heshima na sisi au heshima na mimi.
Hebu nyamaza.
Sasa unakuja mama, vitu tumeshaongea hivi.
Umesikia?
Hebu kakaangu, hebu nieleze kwanza nikuelewe.
Umesikia mwanao? Nakwambia Maria hajaja hapa kukupa taarifa yoyote.
Maria alikuja akanieleza. Lakini mimi nikakaa na watoto wangu wote wawili. Nikazungumza nao na ile jambo likaisha, wakaniahidi kuwa limeisha.
Likaisha na wakati kila siku analia.
Kwani mjomba, mbona mjomba mchokonyuku sana, unataka nini?
Kwa hiyo unataka kunipanda kichwa.
Sio nataka nipande kichwa, wewe unataka ugundue nini kitu gani? Mama, wewe uliniuliza hilo swala. Sio asilimisha. Sasa mjomba mbona anakuja kulianzisha, anaanzisha nini? Huenda mwanao atakuwa akachanganyikiwa.
Kwa hiyo Maria ni kichaa. Kwa hiyo Maria ni muongo, Maria ni kichaa, machozi anayolia kila siku ni muongo, si ndio hivyo?
Akamuulize vizuri, mimi siwezi, afu mjomba unanitafuta.
Dada, unasikia mtoto wako jinsi anavyokuwa?
Mjomba unanitafuta. Haki ya Mungu nakwambia, huyu mjomba atakuwa ananitafuta.
Uwe na heshima Mataka. Uwe na heshima. Mimi sio mtu wa kucheza cheza ovyo. Kumbuka mimi kwanza ni mtumishi wa Mungu. Sijaja kukutafuta. Dada, ili swala mkilichukulia kawaida, shauri yenu.
Huenda kamuulize vizuri, mimi siwezi, afu mjomba unanitafuta.
Dada, unasikia mtoto wako jinsi anavyokuwa, anavyonikosea heshima.
Mjomba unanitafuta. Mjomba, mjomba, mjomba.
Mataka mwanangu,
Niache, niache bwana.
Unasikia mwanao jinsi anavyokuwa hana heshima.
mjomba wako huyu wewe.
Kwa hiyo unataka kuinuka upigane na mimi? Poa.
Hivi unajua ni mjomba wako wewe?
Mimi naondoka.
Unajua
Mjomba nitakupona, nyanyuka bwana, aenda bwana.
Mimi naondoka.
Nenda bwana.
hebu tulia, hebu tulia, tulia kwanza.
Poa.
Hivi unajua ni
Poa.
Mjomba kuja
mjomba wako wewe?
Naondoka.
kuongea utumbo gani mjomba?
Sawa, naondoka.
Wewe unakuja kuongea utumbo gani hapa mjomba? Afu mama ungeniacha bwana, wewe ungeniacha. Anakuja kuongea utumbo gani hapa?
Hivi umekuwaje mwanangu wewe? Hujui kama ni mjomba wako jamani? Hujui? Bado unaendeleza tabia zako, si ndio?
Anaongea kitu gani sasa hapa mjomba? Wewe unamsikiza na unamsupport kitu gani?
Sasa ulipaswa msikilize na
Nimsikize kitu gani mama wewe? Ah, sana wewe bwana.
Kwa hiyo naona ondoka.
Ah, nenda bwana, ninaondoka zangu. Yaani mimi nakuja kwa mambo mengine kumbe.
Haya mume wangu, za utokako.
Nilikotoka kubaya sana mke wangu.
Kubaya?
Sana.
Ubaya wake nini tena mume wangu?
Huwezi amini kijana kanitukana.
Huyu kijana ninayemjua mimi?
Yes.
Kafikia stage ya kukutukana wewe?
Si kutukana tu. Kijana kakunja ngumi. Kataka mimi naye tugombane.
Hainiingia akilini ni huyu kijana anafikia stage ya kugombana na wewe?
Nimehuzunika sana kijana ambaye tumemulea hapa pamoja na binti yetu. Sikiliza nikwambie. Kwa matusi aliyonitukana mimi, kama Mungu kweli aishivyo alivyoniita mimi, I say nitasimama na Mungu.
Amina.
Sitoka niache jambo hili kapotea tu. Kwa sababu watumishi tunadharauliwa. Mimi nitasimama na Mungu. Kama Mungu hakuniita mimi, basi kijana atakuwa sawa. Lakini kama Mungu aliniita na ninamwabudu katika roho na kweli, I say Mungu ni lazima asimame. Lazima Mungu atende jambo. Siwezi kukubali mimi nadharauliwa, binti yangu anadharauliwa kwa mambo ya kijinga ambayo hadi Biblia imekataza, lakini kijana ananitukana, anasimama pigane na mimi kwa ajili ya tendo la dhambi, dhambi ambazo Mungu amezikataa, lakini anasimama anataka nigombane naye. Hakika Mungu aishivyo, I say huyu Mungu atasimama. Sitokaa kimya, lazima nipige kelele mbele za Mungu.
Ni kweli mume wangu, ila mpaka hapo kama kashafikia stage hiyo, mimi mume wangu naona hapo hamna tena maelewano. Kwa nini mtoto asirudi nyumbani ili tuweze kusimama na Mwenyezi Mungu?
Anyway, haina shida. Mungu atasimama. Acha binti yetu kama ni kurudi nyumbani, basi arudi. Tutasimama na Mungu. Sasa tutaangalia kati yeye anayemdharau Mungu na sisi ambaye tunayemwamini Mungu, tuone kati ya Mungu na yeye nani anayekuwa na uwezo. Ninakwambia Mungu atafanya jambo.
Nasema hivi, mimi sihitaji kuwa na wewe, usinilazimishe. Nasema toka nje. Nikwambia toka nje. Nikwambia toka nje. Ah, toka nje. Mimi siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe mwanamke. Toka, toka, toka. Ah, shika. Toka, toka mbele yako. Unasemaje? Wewe si unaendelea kubaki kwenye msimamo wako? Wewe si una msimamo wako? Endeleza na huo msimamo wako. Kwani mbishi? Kwani mbishi? Kwa nini unakuwa kunielewa Maria? Toka nje. Ashika. Shika begi yako. Toka. Toka, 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 toka. Toka nenda nje.
Mume wangu.
Ehe. Hivi wewe mwanamke, kitu gani ambacho sio kuelewa? Kitu gani ambacho uelewi? Nimekwambia nenda nje.
Nenda wapi?
Toka! Toka. Nenda. Kwenda. Nikusikie tena ugonge mlango. Nitakutoa toa macho yako hiyo.